Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Naam. Ndugu zangu, tunakutana tena katika wasaa mwingine huu kuzungumzia maisha ya kijana na mabadiliko. Ghair hayataka, badilisha maisha yako kijana kabla hujachukuliwa ghafla kisha ukasaulika ukawa kana kwamba haujawahi kuishi katika dunia hii, kama ambavyo tayari tuna magrupu mengi ya vijana ambao wameshachukuliwa na hivi sasa hawapo tena, hatuko nao baada ya kuwa tulikuwa nao katika maisha haya. Ndugu zangu katika imani, tunaishi na Atabat al-Ghulam, kijana ambaye kana mashuhura bishurubil khamr, alikuwa ni mashuhuri sana kwa ulevi, wa fasikan wa fajiran, na alikuwa ni mtu muovu sana. Lakini aliamua siku moja akafanya maamuzi magumu, akaamua kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala akampokea, na yeye bila ajizi akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala mambo matatu muhimu sana katika maisha yake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjibu akamuitikia. Na ndivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyozungumza katika Qur'ani tukufu, anawaitikia waja wake. Wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'ani falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati masahaba walipomwijia Mtume wakamuuliza, ya Rasulullah, arabuna ba'idun fanunadihi am qaribun fanunajihi, hivi Mola wetu yuko mbali tupate kumpigia makelele na hivi na hivi pengine atatusikia, au yuko karibu sana tunaweza hata kumnongoneza? Mtume akakaa kimya kidogo hivi, akati akitafakari jibu la kuwajibu masahaba. Jibril alayhi salatu wassalam akateremka na aya hiyo. Mwenyezi Mungu anamjibu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili na yeye apate kuwajibu wale masahaba. Wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Watakapokuuliza waja wangu kuhusiana na mimi, watakapokuuliza waja wangu kuhusiana na mimi, basi waambie mimi niko karibu sana, na ijibu na naitikia kila wito wa mwenye kuita na kila dua ya mwenye kuniomba, na muitikia midhali anaomba mambo ya kheri. Kwa hiyo lakini kwa masharti, Mwenyezi Mungu akaweka masharti pale. Mwenyezi Mungu akaweka masharti, falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Ameweka masharti makubwa mawili. Kwanza, waniitikie katika amri zangu, maana waamue kwanza kubadilika. Ukitaka kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ili akuitikie maombi yako. Leo tuna matatizo mengi sana sisi. Tuna matatizo ya kimaisha, watu wanasumbuliwa na maradhi, tuna wagonjwa majumbani, tuna wagonjwa hospitalini, watu wamechanganyikiwa na maisha, hali ni ngumu sana. Sasa vipi Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza kutubadilishia hali zetu na akatupa mazuri, akatuondolea maradhi yetu, akatuitikia yale tunayomuomba? Kwanza na sisi wenyewe tubadilike. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah Subhanahu wa Ta'ala habadilishi hali za watu, kuzitoa katika ubaya kuzipeleka katika uzuri, akaleta maisha mazuri baada ya maisha mabaya, isipokuwa mpaka wao wenyewe watakapoamua kubadilisha yaliyomo katika nafsi zao, wakaamua kutoa bongo flavor katika maisha nafsi zao, wakatoa mambo ya sijui mambo gani, wakatoa ushirikina, wakatoa nifaki, wakatoa kufuru, wakamuingiza Allah Subhanahu wa Ta'ala katika nyoyo zao, wakafata amri zake. Allah Subhanahu wa Ta'ala atawabadilishia maisha yao. Lakini wewe na mimi leo mioyo imejaa, imekuwa migumu, imekuwa tumejaza vitu mbalimbali vya ajabu ajabu katika nyoyo zetu, alafu tunategemea maisha mazuri, tunategemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondolee maradhi tuliyokuwa nayo. Itakuwa ni vigumu sana, itakuwa vigumu mno. Kijana mmoja katika nchi ya Oman, kisa tu waqiia, ni kisa ambacho kimetokea. Kijana mmoja katika nchi ya Oman, mzee wake mashallah ni tajiri. Yeye kijana kwa sababu ya utajiri wa mzee wake, anajivunia utajiri wa mzee wake. Ikawa maisha yake ni muziki, maisha yake ni katika makasino makubwa makubwa, Anachukua gari, anatembea, anakwenda huku, anazunguka na magrupu ya vijana wenzake. Kama unavyoona vijana hawa wa kileo tuliokuwa nao leo, unakuta kijana nywele timtimu amezisukasuka, amezisokota sokota, alafu zingine za chini amezikatakata kidogo, alafu za juu ndo amezisokota sokota, huku amevaa nguo makalio imeshuka kama makalio yake. Basi anaona raha, anaona maisha ndio haya, ameyapatia sana. Basi kijana yule anashughulika na maisha kama haya, hana hili wala lile. Ghafla akaumwa homa ya siku mbili tu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamchukua yule kijana. Baada ya kuchukuliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, baba yake ni tajiri sana na akimpenda sana, na wapo wazee wengine ambao pia nao wana mtihani sana, wanawapenda watoto wao hata kama hawaendi katika mstari ambao wanaotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo yule mzee kwa sababu ya utajiri wake akaona kwamba haiwezekani, lazima nijue huyu mtoto ni kitu gani kimemuondoa duniani. Wakati huo tayari ameshazikwa. Akakaa akatafakari, baada ya siku tatu akasema haiwezekani, lazima afukuliwe, apelekwe hospitali, ipimwe maiti yake ili nijue kama pengine kapewa sumu au namna gani, kwa sababu alikuwa na magrupu ya vijana wengine, pengine wenzake wamempa sumu huko na hivi, mbona amekufa ghafla hivi? Kwa sababu ni tajiri na hivi na hivi, na yeye ni watu ambao katika watu wanaojulikana. Akaomba serikali na hivi, akafukuliwa. Wakati wanamfukua yule kijana, ni kisa ambayo imetokea siku nyingi kidogo zilizopita, miaka ya nyuma kidogo. Wakati anafukuliwa yule kijana, wakamkuta nywele zake, nywele zina mvi, maka amekuwa kama mzee, lakini hata ule mwili umechoka sana. Akauliza, ulikuwepo mashekhe, akauliza, jamaa, nini habari hii, mbona amekuwa hivi? Wale mashekhe wakamuuliza yule mzee, kwani maisha ya kijana huyu yalikuwa vipi? Kijana wangu kwa kweli ibada alikuwa hana, kwa ni mtu wa starehe, makumbi makubwa makubwa na hivi na hivi. Sema basi haya ndio maisha yake huko kabrini. Sasa hizi ni siku tatu tu, mpaka kiyama itakuwaje? Mrudisheni aendelee kupata habari zake. Akarudishwa katika hali kama hiyo. Haya ndio mambo ambayo yanawatokea. Nyingine ni habari ambayo imenitokea mimi mwenyewe katika darsa yangu. Nafundisha darsa siku moja, katika wale wanafunzi mmoja amepigiwa simu kutoka Uingereza, amepewa taarifa za msiba, kafariki dada yake. Maana mabinti nao wameharibika vibaya sana, maana tuwazungumzie vijana wa kiume tu, mpaka vijana wa kike hawasikii la kuambiwa. Amepewa taarifa kwamba dada yake amefariki kule Uingereza. Naye akaniambia, mwalimu, leo nimepewa taarifa dada yangu amefariki, lakini yametokea mambo ya ajabu. Haya mambo gani? Anasema huyu binti kaenda kuzikwa, akazikwa kule kule Uingereza, na ni binti wa Kizanzibari lakini wanaishi Uingereza. Kaenda kule kazikwa, baada ya kuzikwa wanaondoka, lakini kaka yao mkubwa ndio yuko kule, alikuwa anasimamia ile mazishi. Yule kaka yao akauliza wenzake, jamani, nilikuwa na pasipoti nimeiweka katika mfuko wangu wa shati, hakuna aliyeona pasipoti ile? Ambia hakuna aliyeona. Wakahisi bila shaka ile pasipoti itakuwa imedondoka mle ndani ya kaburi. Ikabidi warudi tena wafukue kaburi. Wakafukua lile kaburi katika hali ya kuitafuta ile pasipoti, wanafukua lile kaburi, wanafukua, wakakutana na ubao, wakautoa ule ubao ambao umemfunika katika mwanandani yule maiti. Katika kutoa ule ubao wakaona joka kubwa mno limemzonga yule maiti kuanzia katika kichwa chake mpaka katika miguu. Pale pale wakafadhaika, wakaanguka, wakadondoka, wakapoteza fahamu wote. Wanazindukana, wako hospitali, wampeleka hospitali. Hiyo ndo hali. Kitu gani imetokea? Kitu gani imesababisha? Nikamuuliza huyu kijana mwanafunzi wangu ambaye amenipa hiyo taarifa, nikamwambia kwani ilikuwaje? Akasema kwa taarifa ambazo tulizipata, huyu dada yetu huko Uingereza alikuwa kwa kweli maisha yake sio mazuri, si ya kidini kabisa. Alikuwa ameathirika na silka za watu wa kule na Uyahudi na mambo gani na makasino na muziki na hivi, hana habari na ibada. Kwa hivyo sasa hiyo ndio hali iliyomtokea. Nikamwambia hayo ndio maisha ambayo watakutana nayo watu wa namna hiyo katika makaburi yao. Kwa hivyo tukutane tena katika mwendelezo na mtiririko wa kipindi hiki cha Vijana Wabadilike, inshallah.